Hujambo mwana SNS, karibu tena tuzungumze kuhusiana na michezo. Unafahamu jopo la wachambuzi kutoka hapa SNS kupitia SNS Sports tunakuwa tunazungumzia michezo mbalimbali, na wiki hii naweza kusema ni wiki ambayo imekuwa busy sana.
Kabisa.
Tumeshuhudia taifa likiwakilishwa katika michezo miwili tofauti, masumbwi lakini vile vile mchezo wa soka. Na kwa upande wa masumbwi Mwakinyo ametuwakilisha vyema akaweza kushinda, na vile vile timu yetu ya taifa, Taifa Stars, imeibuka na ushindi. So unaweza ukaona ni wiki ambayo imekuwa busy, lakini ni wiki ambayo Watanzania wengi walikuwa busy kusherehekea mafanikio.
Kabisa.
Kwako Ramsey, tuangalie kwanza shindano, amini pambano hili la masumbwi ambalo Mwakinyo ameweza kushinda.
Kwanza kabisa ilikuwa pambano kubwa na pambano zuri kwa Mwakinyo kuweza kutuwakilisha na kuweza kuibuka na ushindi kwa kurudi nyumbani kuipeperusha bendera ya Tanzania kwa kuweza kupiga Gonzalez ambaye ni Mwargentina huyu.
Yeah.
Kikubwa ambacho mimi nilichokiona pale, kwa mashabiki wengi walitegemea kwamba labda mchezo ule ungeenda kufikia mpaka baadaye katika zile mambo ya points, unajua tena katika mambo mazumbi yanapokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa cha kufanya Mwakinyo kuangalia udhaifu wa Gonzalez yule Argentina na kuweza kumudu, sababu ukiangalia katika raundi ya 5 Mwakinyo aliweza kurusha makonde mengi mazito ambayo yaliweza kumfanya Gonzalez aweze kukata tamaa, kwa sababu Mwakinyo aliweza kutumia udhaifu wa Gonzalez na kugundua kwamba huyu jamaa upande huu, kwa sababu Gonzalez alionekana upande wa kushoto, kushoto kwake ulikopo ambao alikuwa anauficha ficha sana, alikuwa mara nyingi alikuwa anaulinda. Kwa Gonzalez raundi ya 5 akaweza kuangusha chini na hatimaye mwamuzi akatoa ushindi.
Okay. Sawa, Esco Donald, nadhani umeshuhudia hii wiki, mbali na mchezo wa soka ambao umechezwa ulioamsha hisia za mashabiki wengi sana.
Kabisa.
Tumeshuhudia kwenye ambapo Mwakinyo alikuwa akipigana, wasanii wengi, sio tu wasanii na watu wengine ambao wanamiliki peji tofauti tofauti huko Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, wameonyesha ku show love sana kwa pambano hili, na ni mwamko mkubwa tofauti na miaka mingine yote.
Kabisa.
Tumeshuhudia mabondia wengi wamepita, lakini walikuwa hawasapotiwi kama support ambayo inaonekana sasa hivi. Hii inaashiria nini ukiwa kama mchambuzi na unayefuatilia mambo haya?
Kwanza unasema kuna kauli moja unasema uzalendo kwanza. Katika michezo yote, iwe ni basketball, iwe ni football, hata ni mchezo wa ngumi, uzalendo kwanza. Kitu ambacho Watanzania wamekifanya kwenye michezo hii miwili, mchezo wa Mwakinyo na mchezo wa Taifa Stars, ni uzalendo. Unajua mnapokuwa nyuma ya wachezaji, nyuma ya timu, hata yule ambaye anakuwa anapambana, anapigana, unakuwa unampa nguvu ya yeye kufanya vizuri. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Mwakinyo kwa kushinda. Taifa limekuwa na heshima kubwa kupitia yeye. Mwakinyo amekuwa ni kijana mdogo sana, bondia mdogo, lakini ipo ukimfuatilia historia yake kule Tanga Makorola, anafanya mazoezi katika mazingira ya kawaida sana, umeona. Lakini tunaona mzungu huyu kwao kule wamewekeza, wanafanya mazoezi kwenye mazingira ya kifahari, pesa nyingi inatumika. Lakini Mwakinyo ukiangalia the way ambavyo anatoka ni mtaani kabisa, umeona mazingira yake ya mazoezi sio mazuri sana kama ya wenzetu, lakini Mwakinyo ameshinda. Ukiacha tu mazoezi, Mungu amemjalia kipaji cha kupigana. Umeona kupigana ni kipaji. So raundi ya 5 knockout. Unaona kabisa tayari ni mtu ambaye ana kitu, na nadhani pia mbeleni kuna makubwa ambayo kijana huyu atayafanya.
Very true. Tuende kwako Simon. Simon, naweza kusema wewe ni miongoni mwa watu ambao sio tu mnapenda masumbwi, labda mchezo huu umekuingia damuni sana.
Kabisa.
Unauzungumzaje uwezo wa Mwakinyo?
Labda kukuanza naweza niwapongeze kwanza Watanzania kwa namna ambavyo wamekuwa wanaonyesha kusapoti vipaji ambavyo vinafanya vizuri kwa namna moja au nyingine. Kwa upande wa Mwakinyo ukiangalia tangu aliposhinda pambano lake, tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita kule Uingereza, nadhani aliweza kuinua hisia nyingi sana za mashabiki na kuanza kumfuatilia kwa nafasi, kwa jicho jingine, naweza
Yeah.
Very true.
nikasema hivyo, kwa sababu ukiangalia Mwakinyo amekuwa ni kijana ambaye anaonyesha kuwa kule anahitaji matokeo katika kila pambano ambalo amekuwa akipambana. Na pambano la juzi ambalo ameweza kushinda pale Kenya lilikuwa ni pambano la utangulizi kama utakumbuka, lakini kwa jinsi ambavyo lilikuwa limeandaliwa unaona kabisa Mwakinyo alikuwa amejipanga kwa namna moja au nyingine. Mtu aliyekuwa anapambana naye pia yupo vizuri, lakini pia ni mkubwa kwa umri, kwa hiyo umri sio tatizo.
Yeah.
Amemzidi miaka mingi sana Mwakinyo, na Mwakinyo ni kijana mdogo, damu changa, tunasema damu bado inachemka.
Yeah.
Aliweza kuperform vizuri tangu kiingia pambano ambavyo lilikuwa limeanza, alikuwa anaonyesha performance ya hali ya juu sana Mwakinyo kwa namna ambavyo alikuwa akiweza kuperform.
Okay.
Alikuwa anatupa makonde, tunasema yenye ujazo,
Kombora.
Makonde ya ujazo.
makombora.
Sawa sawa.
Anapiga ngumi chache sana, lakini zinakuwa zenye ujazo, zinaweza kumtikisa mtu ya.
Zenye akili.
Kwa hiyo nipongeze sana kwa Mwakinyo kwa namna ambavyo aliweza kufanya, nilikuwa ni pambano zuri na amerudisha heshima nyumbani kwa namna moja au nyingine.
Kabisa.
Okay. Sawa, ni kitu kizuri na tunasema imekuwa ni wiki poa. Kama Mheshimiwa Rais jana akasema hapo poa. Au sio bwana, baada ya Taifa Stars kushinda. Imekuwa ni msemo ambao umekuwa maarufu sasa hivi. Na sisi kama SNS tunasema hapo, au sio?
Hapo poa. Poa.
Tuzungumze kwanza kuhusiana na game ya Taifa Stars ambayo imechezwa siku ya jana.
Yeah.
Game ambayo wengi walikuwa pengine matarajio yalikuwa madogo kutokana na tuna miaka mingi sana hatujashiriki kwenye michuano hii ya AFCON.
Kabisa.
Zaidi ya miaka 39 tangia mwaka 1980 ndo mara ya mwisho.
Yeah.
And finally wametutoa kimasomaso wachezaji wetu hawa, I mean generation hii ambayo imeingia sasa hivi.
Yeah.
Tumeweza tena kufanikiwa kuelekea AFCON.
Yeah.
Tuanze kwako Simon. Pressure ya mchezo ambao ulikuwa unachezwa pale Taifa ilikuwaje kwa upande wako, na wewe ulikuwa unautafsiri vipi mchezo kabla ya matokeo kutokea siku ile ambapo tumeshuhudia Taifa Stars wanashinda goli 3-0?
Mchezo ulikuwa na pressure sana. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema tulishashinda siku tatu kabla ya mechi. Kwa namna ambavyo uhamasishaji ulikuwepo, ukiangalia the way ambavyo mkuu wa mkoa pamoja na bodi nzima ambayo inasimamia masuala ya sanaa, TFF kwa ujumla, wote waliungana.
Ya uhamasishaji. Yeah.
Unajua wanasema umoja ni nguvu. Ukiangalia jinsi ambavyo hamasa zilianza kuwepo, watu walikuwa na motisha ile ya kuisubiri mechi. Nadhani tulishashinda hata kabla ya siku yenyewe ya mechi.
Yeah.
Lakini siku ya Jumapili ilikuwa ni siku yenyewe rasmi kabisa ya mchezo kati ya Taifa Stars na Uganda, na kwa namna ambavyo tuliingia tukiwa tuna matumaini kwamba tunaenda kushinda, mashabiki walijitokeza kwa wingi. Ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kiliwapa nguvu sana mashabiki wachezaji wa Tanzania, na ndio maana ilichangia kwa kiasi kikubwa wenyewe kuweza kuperform kwa nguvu na kwa hari ile ambayo ilikuwa inatakiwa kupelekea ushindi. Lakini pia pongezi ziende kwa wachezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo walikuwa wakijituma, walikuwa wanaonyesha kucheza kitimu. Unajua ukiangalia matokeo mazuri yanatokana na jinsi ambavyo muunganiko wa wachezaji mmoja mmoja unapokuwa mzuri, basi timu inaweza kuwa na performance nzuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, namna ambavyo walicheza, walikuwa wakicheza kitimu, backline, ukija katika eneo la kiungo walionyesha ufundi mzuri sana. Na upande wa ushambuliaji pia ambaye ilikuwa ikiongozwa na wachezaji mahiri kama Mbwana Samatta, Msuva, John Bocco, wote hao ukiangalia kwa msimu huu katika ligi zao tofauti tofauti ambazo wanacheza wamekuwa na performance nzuri sana. Kwa hiyo nadhani ilichangia kwa kiasi kikubwa kuweza kupata matokeo katika mchezo wa juzi.
Okay. Ramsey, labda unatazamaje sasa kiwango cha mchezaji mmoja mmoja katika timu yetu ya taifa, ukizungumzia kina Msuva, Samatta mmoja mmoja, ambao pengine wengine utaniambia wachezaji gani ambao pengine uliona walikuwa ni nyota wa mchezo katika mchezo huu ambao ulikuwa unapigwa pale Taifa?
Ya, nyota mchezo kwanza jana alichaguliwa John Bocco, sababu John Bocco jana alikuwa katika kiwango kikubwa na kizuri. Alionyesha kitu ambacho Watanzania wengi tulikuwa tunakihitaji.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia akatoa assist karibia mbili. Assist ya goli la kwanza na assist ya goli la tatu.
Na goli la tatu. Yeah.
Ya, goli la kufunga Aggrey Morris, goli la kichwa.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo John Bocco nikimtazama kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba alikuwa man of the match. Umeona? Kutokana na ule uwezo wake wa kujituma na kutoa hamasa kubwa ndani ya uwanja. Kingine pia tumwangalie Simon Msuva. Simon Msuva pia alikuwa moja ya chachu kubwa sana ya ushindi wa jana uliopatikana jana. Mwingine pia Mbwana Samatta. Mbwana Samatta pia ukiangalia alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kila jitihada kuweza kupandisha mashambulizi mbele, na pia alikuwa anahamasisha timu kama timu kuto kukata tamaa na wasirizike na lile goli la kwanza walikuwa wamelipata la kwanza kabisa kipindi cha kwanza.
Goli moja.
Kwa kipindi cha pili waliingia kwa kasi na kucheza mpira kutokana na maelekezo ya mwalimu na wamefanikiwa, na tunashukuru Mungu tumefanikiwa kufuzu kwenda Misri, Cairo, AFCON 2019.
Yeah. Safi. Turudi kwako Esco Donald. Jana tumecheza na Waganda na Waganda hao walikuwa tayari washafuzu.
Kabisa.
Naelewa eh? Mchezo wao ule washinde wasishinde ulikuwa hauna maana kwao. Umeonaje performance yao? Unafikiri kwamba mbali na sisi kucheza vizuri, Waganda wamecheza mpira ule ambao wamekuwa wakiucheza katika mechi zilizopita katika hatua makundi?
Au umezungumza kwamba tayari Waganda walikuwa wameshashinda. Hiyo tunafahamu, waliingia pale kukamilisha ratiba kwa upande wao, lakini mchezo wao haukuwa mbovu. Umeona? Simon amesema walikuwa sisi hapa tuliingia uwanjani tayari tumeshinda. Tulishinda siku tatu kabla. Kwa hiyo wachezaji wa Taifa Stars waliingia uwanjani kwa hari. Umeona, ukiangalia kina watu kama kina Nyoni, umeona kina Msuva, kina Samatta, Bocco na wengine wengi walifanya vizuri sana. Nikisema kwamba waliingia eti kucheza legelege kwa sababu kwa wameshashinda, nitakuwa nakosea. Ukiangalia mchezo wao Uganda walikuwa wanafanya vizuri sana. Okwi alikuwa anasuasua mpaka wakamtoa kipindi cha pili. Unaona? Kwa hiyo sidhani kama walikuwa hawako vizuri Uganda. Tuseme tu tuliwazidi kimchezo. Umeona speed ya wachezaji. Nimpongeze sana Erasto Nyoni. Umeona? Alikuwa akivunja mashambulizi ya Uganda. Alikuwa anakata mashambulizi ya Uganda kuja kwetu. Kwa hiyo hile pia ilisaidia timu yetu kuwa salama muda wote. Lakini pia hata kule mbele huko nyuma watu kama kina Gadi walikuwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nipongeze timu ya Taifa Stars na Uganda wao tuseme tu tuliwazidi.
Okay.
Umeona? Yeah.
Sawa, Ramsey, tukiacha masuala ya ufundi sasa.
Naweza kusema mchezo wa jana ndo mchezo ambao pengine umekuwa na hamasa kubwa kuliko michezo mingine yote ambayo imewahi kupigwa hapa ya taifa.
Ndio.
Labda unafikiri nafasi ya shabiki katika kuamua matokeo ya mchezo?
Nadhani kupitia mchezo wa jana Taifa Stars na Uganda, yani tayari inaonyesha kabisa dhahiri mashabiki kwa sasa wanatakiwa waamke, kwa sababu ukiangalia katika licha tu ya hamasa waliokuwa wameitoa, lakini ule uwepo wao tu uwanjani ulikuwa ni uwepo mkubwa na kitu ambacho kikubwa ambacho cha kujivunia kwa sisi, kwa sababu mashabiki waliweza kujitolea kufanya shangwe kuanzia mwanzo mwisho kwa mchezo, hawakuchoka, na ile ilipelekea motisha kwa wachezaji kuweza kupata goli la kwanza, goli la mapema kabisa.
Okay. Okay.
Ndani ya kipindi cha kwanza tuliweza kupata goli na kuongoza. Kwa kile kitu kiliwafanya wachezaji pia wapate motisha kubwa na kuweza kuendelea kuperform vizuri. Kingine pia tumshukuru mwalimu.
Yeah.
Mwalimu pia mbinu alizotumia mwalimu, alitumia mbinu nzuri ya kuwatumia wing back wala pembeni na kuweza kupata ushindi.
Okay.
Yeah.
Simon, nadhani tumefuatilia mchezo vizuri, na mbali na hayo tuliyopata, kuna mtu akawa ananitania juzi akasema haiwezekani bwana Pierre aende kuzindua uwanja kwa sababu yeye alikwenda kabla hata ya mchezo na akatengeneza tangazo lile la kuhamasisha watu waende uwanjani na nini.
Yeah.
Alafu sisi tufungwe, kweli haiwezi kuwa sawa.
Yeah.
Labda wewe nafasi ya mashabiki ulikuwa unaiangalia kwa engo gani kabla pengine ya mchezo?
Nusu bei. Nusu bei nadhani kwa namna moja au nyingine pia nadhani ushanielewa nikisema nusu bei.
Kwa maana ya kwamba
Sina haja ya kufafanua zaidi.
sawa.
Lakini mashabiki wana nafasi kubwa sana kwenye mchezo wa mpira. Na ndio maana ukiangalia kila timu inahitaji kuwa na uwanja wake, ikiwa na maana kwamba inahitaji kuwa na watu ambao watajitokeza katika viwanja kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mashabiki walikuwa na mchango mkubwa sana katika ushindi wa jana. Kwa namna ambavyo ndio maana mwanzoni nikakwambia kwa tulishashinda siku tatu kabla. Na huko tulishindaje? Tulishinda kwa namna ambavyo mashabiki walishaanza kuonesha support ya nguvu kabla hata ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo siku ya jana nadhani tu walitimiza kile ambacho tayari walishakianzisha hapo nyuma. Kwa hiyo mashabiki wa Kitanzania ni wapongeze sana, na hii yote nadhani haijaanza jana au haijaanza juzi. Ukishuhudia mchezo wa nyuma ambayo imepita ya Tanzania, nikimaanisha Simba moja kwa moja labda nihitaje, imekuwa na hamasa kubwa sana kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakijitokeza. Ile nadhani imeweza kusaidia sana. Haji Manara naye pia nimpe pongezi kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye wamekuwa wakiamsha hisia za watu wengi sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuweza kushawishi mashabiki.
Uhamasishaji.
Hii nadhani imekuwa ni chachu kubwa sana kwa Watanzania. Sasa tuitumie mitandao ya kijamii vizuri, nadhani pia ni chanzo cha yote haya ambayo tunashuhudia kwa sasa.
Okay.
Kabisa.
Esco, nakumbuka uchambuzi wa mwisho kabisa tulivyozungumza hapa kuhusiana na game hii kabla ya mechi kuchezwa wiki iliyopita, ukazungumza na ukawaasa watu waache Usimba na Uyanga.
Ndio.
Nadhani kauli yako pengine jana sijaona mambo hayo.
Kwanza niwapongeze Watanzania wote mashabiki, sana sana wale wa Yanga. Maana watu wana wasiwasi na mashabiki wa Yanga pengine walishazoea kuegemea upande wa majirani.
Ndio.
Wao walikuwa na uzalendo kwa siku ya jana. Hongera sana. Lakini pia Simon amesema kwamba nusu bei imechangia ushindi. Nilimsikia mtu mmoja akisema kwamba kama ingetokea mechi za nyuma zilizopita hii nusu bei ingekuwepo, basi leo Taifa Stars ingekuwa imecheza kombe la dunia. Umeona? Na kwa hiyo hizi ni motisha ambazo sometimes zinakuwa zinachochea ari watu kwamba mashabiki na wachezaji.
Tunapa ari mashabiki na wachezaji.
Lakini pia niwapongeze pia sana hata wasanii, watu maarufu, wanasiasa. Jana uwanjani kulijaa kila aina ya watu, umeona magrupu yote yalikuwepo. Kwa hiyo ile ilichangia sana. Mtu yuko uwanjani lakini anafikiria baada ya hapa nikitoka nje kuna nusu bei. Kwa watumiaji wa nusu bei, umeona, kwa walikuwa wanashangilia, mtu alikuwa anashangilia apoteze nguvu zake bure. Anaamini nashangilia baada ya hapa nikitoka nikienda samaki samaki nusu bei.
Okay.
Umeona? Na nusu bei ilifanyika vizuri sana jana.
Sawa bwana, kwa mtazamaji mwingine ambaye haelewi nusu bei tunazungumza ni nini, ni kwamba ilitangazwa kama itatokea tutafuzu, basi vinywaji vyote katika baa na maeneo tofauti tofauti ambavyo ni maeneo ya starehe basi vingekuwa vinauzwa, kuna punguzo la 50%. Kama ni kinywaji ni 5,000 basi tutauziwa kwa shilingi 2,500, au sio? So ilikuwa ni shangwe na nadhani watu wamesherehekea na leo watu wameenda makazini na ilikuwa ni poa. Sasa hivi tumetengeneza historia nyingine mpya kabisa ambayo haikuandikwa.
Yeah.
Tunaelekea Misri sasa, ambapo huko tunaenda kukutana na timu kubwa, timu zenye uzoefu, timu ambazo zina wachezaji wengi wanacheza nje. Labda tunajitathmini vipi kama taifa sasa? Kwako Simon.
Sasa nadhani ni wakati sahihi sasa wa kocha Amunike kukaa chini na benchi la ufundi, TFF kwa ujumla na wadau wa soka waangalie sasa ni namna gani sasa tunaenda kupambana, kwa sababu tumeshamaliza hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni hatua ya kufuzu sasa kuelekea katika michuano rasmi. Sasa ni wakati sasa wa kocha pamoja na wachezaji kujiangalia upya sasa, kuangalia tulikuwa tunafeli wapi nyuma kiasi kwamba tulikuwa tunashindwa kufuzu kwa miaka yote hii. Sasa tumepata opportunity, sasa ni wakati sasa wa kikosi kujengwa upya, kuangalia namna gani sasa tunaenda kupambana ili kusudi tunapoenda na penyewe tukafanye vizuri, tuendelee kuandika historia ambayo mwanzo hatukuwa nayo. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikamshauri kocha Amunike pamoja na bodi nzima ya ufundi ambaye inasimamia michuano hii kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Yeah.
Bwana, sisi kutoka SNS tunasema hapo poa, kwa sababu tumeshinda na tuna kila sababu ya kushangilia na ama kusherehekea ushindi huu na historia ambayo pengine
Labda niulize kidogo. Na wasiwasi kama Pierre ameamka.
Kwa nini?
Kwa sababu
Nusu bei inaweza kaka amemchukua.
na wasiwasi sana.
Bwana guys, see you next time. Ilikuwa ni SNS Sports. Mimi nilikuwa ni Chris Favors, lakini Esco Donald, Omar Ramsey na kule pembeni ni Simon. Ciao.